CCM ni ile ile, haijawahi kuacha wizi wa kura. Lakini mimi kwa siasa zangu za miaka 20 sasa, kati ya CCM ya Kikwete na hii CCM nitasema ile ya Kikwete tulikuwa tunapata wabunge, madiwani, wenye viti wa mitaa na vitongoji, kwa sababu Kikwete na CCM yake walikuwa wanatumia akili kama vile matapeli wanavyotapeli. Tapeli anakupiga maneno mpaka unaenda nyumbani kuongeza hela. CCM ile ilikuwa inatumia maneno, akili na maarifa kuiba kura. Lakini CCM hii inatumia mbinu za kijambazi. Jambazi anakuja dukani, hana stori, hahitaji kukudanganya na kutumia akili, anakoki tu bunduki na kusema utatoa hutoi. Wewe unasema tu ya Rabi, nafsi yangu uchukua. Hawa unakuta diwani anagombea, anarudisha fomu ofisi ya mtendaji ile pale. CCM wanakaa kichakani, wanamvizia diwani wa Chadema, wanampora fomu, wanakimbia, halafu mtendaji anasema sisi fomu tulishatoa, hatutoi mara mbili. Hawataki kabisa kutumia akili. Wote wana malengo ya kuiba kura, lakini CCM ile ya zamani walikuwa wanaiba kwa uraghai. Unaibiwa mpaka mgombea, ukikaa na wakala wako unamuuliza au ulilala. Hawajatumia nguvu, unaangalia tu namba, unajiuliza CCM walishindaje? Hayo ni kauli au hayo ni maneno ya Boniface Jacob, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani, akizungumza kwenye mkutano wa hadhara Gairo, mkoa wa Morogoro, Juni 21 mwaka 2026. Na hapa tunachambua kauli iliyotolewa na huyu mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani Bwana Boniface Jacob katika huo mkutano wa hadhara uliofanyika Gairo mkoani Morogoro. Jacob analinganisha CCM ya zamani ya Kikwete iliyokuwa inaiba kura kwa akili na uraghai na CCM ya sasa ya Samia inayotumia mbinu za kijambazi na nguvu. Boniface anasema kuwa CCM ni ile ile, haijawahi kuacha wizi wa kura. CCM ya Kikwete ilikuwa inatumia akili kama vile za matapeli wanavyotapeli, lakini CCM hii inatumia mbinu za kijambazi. Jambazi anakuja dukani anasema anakoki bunduki tu. Alitoa mfano wa diwani wa Chadema aliyerudisha fomu, lakini CCM ilipola fomu yake na mtendaji akasema kuwa tumeshatoa fomu. Alisisitiza kuwa wote wana lengo la kuiba kura, lakini mbinu zimebadilika kutoka uraghai hadi nguvu. Kauli hii inakuja wakati wa mvutano wa kisiasa unaoendelea baada ya uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka 2025. Jacob ni kiongozi mwenye uzoefu wa Chadema na anazungumza katika eneo la Morogoro ambapo mvutano wa kisiasa umekuwa mkubwa. Madai ya udanganyifu wa uchaguzi yamekuwa ya mara kwa mara katika Tanzania. Katika uchaguzi wa mwaka 2015 na mwaka 2020, vyama vya upinzani vilitaja visa vya wizi wa kura, kura zilizopotea na matumizi ya mamlaka ya serikali. Na ripoti za European Union Election Observation Mission EUEOM na African Union zilitaja mapungufu katika uchaguzi wa mwaka 2020 ikiwa ni pamoja na kutoaminika kwa mchakato wa kura na matumizi ya nguvu. Uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka 2025 uligubikwa na madai makubwa ya udanganyifu, kuzuiwa kwa Chadema na vurugu zilizosababisha vifo vingi. Serikali ilitangaza ushindi mkubwa, lakini upinzani na ripoti za kimataifa kama Amnesty International, Human Rights Watch zilitaja matumizi ya nguvu kupita kiasi na ukandamizwaji. Kipindi cha Kikwete mwaka 2005 mpaka mwaka 2015 kulikuwa na uchaguzi ambao ulikuwa na viwango vya juu vya ushiriki na upinzani ulipata viti vingi bungeni pamoja na mikoani. Hata hivyo, madai ya udanganyifu yalikuwa yapo, ingawa yalikuwa na kiwango cha chini cha vurugu ikilinganishwa na baadaye. Ripoti za Freedom House pamoja na Varieties of Democracy VDEM zimeonyesha kushuka kwa alama za demokrasia Tanzania tangu mwaka 2015, na kauli za viongozi wa upinzani mara nyingi hurejea wizi wa kura kama sababu ya kushindwa. Kauli ya Jacob inatumia lugha ya kufananisha ili kuonyesha mabadiliko ya mbinu za kisiasa. Mlinganisho wa tapeli na jambazi una nguvu ya kiitikadi, lakini una hatari ya kuongeza chuki badala ya kujenga mazungumzo. Madai ya wizi wa kura yanahitaji ushahidi thabiti na uchunguzi huru na si kauli za mkutano tu. Suala la usalama wa fomu na mchakato wa uchaguzi linahitaji mageuzi ya kimfumo. Demokrasia halisi inategemea mchakato wa uchaguzi unaoaminika na wa haki. Ikiwa kuna madai ya wizi wa kura au matumizi ya nguvu, serikali inapaswa kufanya uchunguzi huru na wa uwazi ili kurejesha umma na imani yake. Upinzani una haki ya kukosoa, lakini inapaswa kutoa ushahidi na kushiriki katika mageuzi badala ya kauli za chuki.
Kauli hii inaonyesha mgawanyiko wa kina wa kisiasa nchini. Historia ya uchaguzi Tanzania inaonyesha kuwa mabadiliko ya mbinu kutoka ulaghai hadi nguvu yanaweza kuwa dalili ya kushuka kwa imani katika mchakato wa kidemokrasia. Na ili kurekebisha, Tanzania inahitaji tume huru ya uchaguzi yenye uhuru halisi, mageuzi ya katiba yanayoleta usawa na uwazi, mazungumzo ya kitaifa kati ya vyama vyote, ambapo pia kutoa kura kwa haki ni msingi wa demokrasia. Serikali na upinzani wanapaswa kujenga mazingira ambapo raia wanaamini matokeo ya uchaguzi, si kulaumu tu au kutumia nguvu. Hii itasaidia kujenga taifa lenye umoja pamoja na maendeleo endelevu. Ndugu wasikilizaji, kauli ya Boniface Jacob inatuonyesha umuhimu wa uchaguzi wa haki mmoja na waaminifu. Demokrasia inahitaji imani ya wananchi na si tu matokeo. Tunahitaji mageuzi na mazungumzo ili kuepuka migawanyiko. Nini wewe maoni yako kuhusiana na hili alilolisema ndugu Boniface Jacob, huyu kiongozi wa Chadema kwa kanda ya Pwani? Anasema kuwa uongozi wa sasa hivi unaiba kula sana kuliko ilivyokuwa inafanyika kipindi cha Kikwete. Je, wewe unaona kuna tofauti yoyote kati ya uongozi hizi zilizotokea kuanzia kwa Kikwete mpaka kuja kwa Samia? Kuna tofauti yoyote ya wizi wa kula au kuna nini unaona ni mabadiliko ya matokeo yake? Sasa hivi anasema kwamba zamani walikuwa wanatumia akili kuragai na kutapeli, lakini sasa hivi wanatumia mabavu, yani wamekuwa majambazi ndo wanaiba kula. Wewe nini maoni yako kuhusiana na kauli hizi?